Wakenya wametakiwa kuwa waangalifu zaidi barabarani huku wasiwasi ukizidi kuhusiana na idadi ya maafa ya ajali. Halmashauri ya usalama barabarani NTSA inasema kuwa idadi walioangamia kwenye ajali imeongezeka ikilinganishwa na mwaka jana, kama vile Brenda Wanga anavyotuarifu kwamba walimu wanne waliokuwa wametoka mazishini ni wa punde zaidi kufariki katika kaunti ya Taita Taveta.
Huku Kenya ikijiunga na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya walioaga dunia kutokana na ajali za barabarani, takwimu kutoka kwa halmashauri ya usalama barabarani zinaashiria picha isiyo nzuri barabarani. Na Wakenya wanapojiandaa kwa msimu wa sikukuu majuma machache yajayo, NTSA inaonyesha taswira ya ongezeko la ajali ambapo idadi ya waliofariki inaendelea kuongezeka.
Fatalities have been on an increase year in, year out. The number of road traffic fatalities as at the end of October 2022 stood at 3,500.
Kufikia tarehe 17 mwezi huu wa Novemba, watu 18,000 waliathiriwa kupitia ajali za barabarani, 4103 wakifariki, 8371 wakijeruhiwa huku 6,000 wakipata majeraha madogo. Kati ya waliofariki 1486 walikuwa wapita njia, 1085 wakiwa wahudumu wa bodaboda, 721 wakiwa abiria, madereva wakiwa 378, waendeshaji baskeli 56 pia wakipoteza maisha yao.
The disasters caused by road traffic crashes daily. Ladies and gentlemen, as we all witness the monumental scale of road traffic deaths and injuries and the potential risk to all road users, the role of every stakeholder to bring to an end this scourge cannot be underscored. One life lost is too many. Road safety is therefore a shared responsibility that we must all play our part.
Na huku idadi hizi zinapoonekana kuwa takwimu, kwa baadhi ya waathiriwa kuwa kwao hai ilikuwa bahati ya mtende.
Saa hii silali, kwa saa 8 nimeamka, naanza kuwaza. Asubuhi naondoka naenda barabarani.
Wahudumu na watumizi wote wa barabara sasa wakitakiwa kuzidi kuwa waangalifu hata idara ya trafiki na NTSA wanapokaza kamba.
Hakuna haja kudharau mtu mwingine kwa barabara. Kama ni pikipiki pia ako na haki kuwa kwa barabara. Kama ni mtu anatembea ako na haki kuwa kwa barabara pale anafaa kuwa. Lakini watu wangu wa pikipiki na wanduthi, nyinyi ni watu wetu, mtafuata sheria. Mambo ya kwenda anti-clockwise kwa roundabout muache.
The ongoing operation helps the service weed out rogue operators from our roads. To enhance its operational efficiency, the National Police Service is leveraging technology.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.